Rafiki ni mtu ambaye unamwamini kwenye maisha yako ya kila siku, ni yule ambaye mna mwelekeo wa pamoja katika imani, biashara au kazi. Swali unaweza ukajiuliza, rafiki ni nani? Nitamjuaje kama nina rafiki wa kweli? Kwanza, uwe na nia ya kuwa na rafiki mzuri, uwe na wema na uwe unapendezwa na wengine. Uwe tayari kutumika wakati wako kwa wengine wanapokuwa na ulazima yako. Urafiki wa kweli unaendelea mkiwa watu mnazungumza kwa kawaida. Hivyo mazungumzo ya pamoja, mambo ambayo mnafurahia. Sikiliza mawazo ya wenzako na yaheshimu. Wakati anafaa unapongeza na wakati unamtia moyo. Wakati fulani rafiki anaweza kuhitaji kushauriwa au kukaripiwa. Usitafute ukamilifu wa rafiki. Kadri tunavyokuwa marafiki sana, ndivyo tunajua udhaifu mbalimbali ulionao. Rafiki wetu hakamiliki na sisi pia, kwa hivyo tusitazamie hata kidogo ukamilifu kwa rafiki wetu. Ni vizuri tupendezwe na sifa zao nzuri na kuepuka kuangalia sana makosa. Ongeza idadi ya marafiki. Kweli kabisa, lazima tuchague vizuri watu ambao tunapendezwa nao. Haimaanishi kwamba unapopata rafiki mpya tu wa zamani uwaache. La hasha, haijalishi miaka, elimu, kazi, dini wala kabila. Hao wanaweza kukufanya maisha yako yawe ya kupendeza. Niambie hapa kwenye comment, je, una rafiki? Unafurahia nini kutoka kwa rafiki yako? Na je, kama ungekosa rafiki, ungekuwa umekosa nini? Usisahau kusubscribe, like and comment.